Hii nayo ni moto. Niaje watu wangu, ni Fiesto. Bana, jana kimeumana Sudi na Gachagua.
Yule amelalamika ni Sudi.
Wa?
Mtusi.
Wewe ni matako sana shetani.
Hebu tusikie. Hebu tusikize. Hebu tusikize hii audio ya ya Sudi na Gachagua.
Tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie na usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote hii Kenya.
Yeah.
Na namba 2, utuletee mashamba unasema tumeiba. Hata point moja just bring na useme ndio hii. Sudi uliiba hii, ama William aliiba hii, ama Kurura aliiba hii. Wewe ni mtu mafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, utajua sisi ni wanaume tulitahiriwa. Tuko na makende ya kutosha. Matako wewe.
Ni mzuri mjue, wasikizaji wajue.
Mheshimiwa.
Wale viongozi wanatembea na William Ruto ndio hawa. Unasikia ile lugha wanatumia?
Mheshimiwa. Mheshimiwa,
Faruku anatukana Uhuru Kenyatta, Sudi anatukana mimi, majina ambaye hatakikani itoke kwa mdomo ya kiongozi.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Hapa, lakini mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Pia wewe ulitusi Kenyatta bwana, we were watching.
Mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Nikamwambia rais, tunasema ukiwa kwa shimo,
Bana, we know that. We have the history.
kitu ya kwanza unafanya unaweza kuchimba zaidi ndio ujue vile utatoka. Sasa hii mazungumzo kama hii.
Mheshimiwa Rigathi.
Hiyo ni moto.
Wamunyoro Express.
Wacha tusikie sasa after that, after sasa hiyo audio vile Sudi alisema because he responded.
Sasa wewe Wamunyoro, nilikuwa nafikiri utaenda kusema juzi, at least mimi nilikuwa mtu wako, nilikusaidia ukawa naibu wa rais.
Yeah.
Lakini nimeshangaa ile watu unalima. Umenilima, ukalima Faruk, ukalima mwenyewe Kasongo. Na wewe unajua vizuri sana Kasongo ndiye alikuwa supporter wako number 1.
Umenilima.
Mimi nilikuwa number 2.
Sudi
Faruk alikuwa number 3. Duale alikuwa number 4.
ameita Kasongo.
At least Kipchumba ukisema alikuwa ana support Kindiki nusu nusu upande hii.
Ameita sasa Kasongo. God damn it.
Na wewe unajua vile ulikataliwa na kila mtu. Ikawa tu ni sisi watu wachache tulisimama imara. Ndio ukawa naibu wa rais. Kumbe ile watu wengine walikuwa wanajua, sisi ndio tulikuwa tuelewi vizuri. Sasa wewe tulikusukuma. Wewe unajua what I did. Even after hiyo sarakasi yote impeachment ikikufuata, wewe unajua what I did. Sasa badala useme asante, unaenda unaweka vitu fake.
Walimsukuma hawa.
Yaani mambo yangu mimi na wewe sasa yenye tulikuwa tunaongea, unaenda unatangazia watu. Sasa hiyo ni audio gani hiyo uliweka wewe Wamunyoro Mr. Dorcas? Wewe ni mtu tu jua kali saa zingine sana.
Mr. Dorcas. Ameitwa Mr. Dorcas. What? Man, hii ni moto. What do you think about that? What do you think, Mayor MP vile ana address former deputy president? What do you think about that? Patana kwa comment section. Adios.